Praise the Lord. Ephesians chapter 6, verse 10. The Bible says, Ephesians 6, verse 10, the Bible says, "Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his mighty." Angalia hapo, akimalizia the one finally, anasema, "Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his mighty." Enda Joshua 1 verse 7, Biblia inasema anzia 6, "Be strong and of good courage." Look at it. "Be strong and of good courage, for to these people you shall divide as an inheritance the land which I swore to their fathers to give them." Verse 7, "Only be strong and very courageous." Angalia within two verses, God repeating twice. Be strong, only be strong. Only. Mungu anaweka that word, only be strong. Only be strong. Ningelipenda nikueleze kwa upande wa any fight, warfare, or the spiritual warfare, the strength do matter. The strength that you have is what matters. That means how prepared are you in warfare? How prepared are you in warfare? It really matters. Wakati tunaongea, point number 1, the preparation for warfare. Tunarudi tena to the battle of your mind. In warfare, your mind becomes the arena for warfare. Is the battlefield. Your mind is the battlefield. The preparation ya warfare. Point number 1, the preparation of the warfare is your mindset. Vile akili zako umeziweka, vile umeziprogram. Na unajua kwa nini tunaenda kwa mind again? Kwa sababu it is the mind that commands you and commands everything in your life. Kutokana na akili zako, hapo ndipo utapata the will to do something, the willingness. Na willingness ndio inabebanga the price to pay. The price to pay for success, for victory, ya kuamua hautawahi anguka hata kwa wokovu. Inaanzanga kwa akili, unaiweka in the will, the willingness. That's why Mungu alisema, if my people are willing. Unajua, in will there is choices that you choose. Na unajua about choice and will si kitu Mungu kuwekea. Hakuna siku Mungu atakuja kuwekea either the will to lose or the will to win. Inakuanga a choice that you by yourself unaamuanga we mwenyewe. Either you choose to be desperate ama you choose to be a fighter, a winner. It has nothing to do with God choosing. This is the point. The other side, there is an enemy, Goliath. The 40th day, kungekosekana mtu wa kuendelea mtu wa kupigana na Goliath, It does not mean ya kwamba wangeendelea kukaa in the valley forever. Ina maana Israeli wangeambiwa basi laleni chini tuwashughulikie vile tunataka, na kutoka saa hii msirudi kwenyu, muende kwa shamba yetu ya ngano muanze kulima. Hiyo ni kumaanisha because you could not fight, and God never did anything until when David came. God never did anything. They were there and Goliath was there. And 9 shots za every day za Goliath. Now still, elewa, they were still consuming the economy of Israel. Kwa sababu jeshi lazima ikule, ikunywe na what have you. And there was nobody who was willing to fight. So the word willingness, there was nobody willing to fight the battle. Nobody willing to fight the battle. The word willingness. Now you see, for you to be strong ni kitu chenye una build up in your mind. Na hiyo kitu chenye unajenga in your mind iko na mambo mengi ndani yake. It has many things. Nikianza kuambia point number 1, point number 2, nitakuhesabia mpaka sisi tutafika wapi. Lakini naweza kutajia kitu kidogo in your mind. Wakati Mungu anapokuambia be strong, point number 1 ningetaka ushike ni kwamba wakati alipotokea Zerubbabel alimwambia not by power neither by mighty but by my spirit. Sasa angalia, for you to be strong, point number 1, you must be filled with the Holy Spirit. For you to be strong. Okay, hapo hapo kwa the Holy Spirit, naona kuna wale wanaandika hapo hapo kwa Holy Spirit, andika hapo mbele and anointed. Hapo kwa Holy Spirit tuweka to be anointed. Hiyo ni kumaanisha beyond your thinking, kwa sababu there is your thinking, there is your preparation as a man. Unajua ukienda kwa vita wewe kivyako na akili zako na nguvu zako, just know you are going to lose it. Angalia pale kwa Goliath. Angalia pale kwa Goliath vizuri sana. Twende hapo. Kwa sababu hata sikai, twende hapo. Twende hapo. First Samuel. First Samuel. Praise the Lord. First Samuel. And the Second Samuel. Second Samuel. Nimewatembeza sana. Verse 17. First Samuel 17. Angalia verse 38. Biblia inasema hivi, verse 38. Angalia vizuri. So Saul clothed David with his armor, and he put brass helmet on his head. He also clothed him with a coat of mail. David fastened his sword to his armor and tried to walk, for he had not Tested them. And David said to Saul, I cannot walk with these, for I have not tested them. So David took them off. Angalia point number 1. Wakati nimekuambia not about the physical preparations. Si vile mmeandaa kanisa mkaweka maua, si vile wewe mwenyewe umekuja umevaa suti, hata si vile umetumia nguvu zako wewe mwenyewe venye unaonekana ni kama unaweza win. You cannot win by yourself. That is what it means. You cannot make it by what you think. Usiwahi fikiria kwa sababu kuna pesa mingi ukiingia kwa biashara utafaulu. You will be lying to yourself. Hata kwa sababu unaenda kuchukua capital China, hata sasa you are making it. Ujue kuna mahali unajidanganya. Usiwahi fikiria kwa sababu wewe ndiye firstborn, wewe ndiye utatajirika. Ati kwa sababu wewe ndiye ulizaliwa ukiwa wa kwanza, wewe ndiye uko mbele, utakuwa unajidanganya. Physical, wale watu rely on the physical. Wale watu waangalia maumbile yao vile wanakaa, na wanaangalia opportunities zao vile wanakaa, na kivyao wanafikiria by that they can make it. Wala kwangu wanajidanganya. Angalia Daudi anasema hizi vitu hazitanisaidia kwenye naenda, otherwise itatumika kuniangusha. That's why the Bible says, rely not on your own knowledge. Acknowledge God in everything that you do. Hebu turudi tena kwa Paulo. Kuna two versions Paulo anaweka. Paulo anasema mshirikishe mkufunzi wako kwa mema yote. Hapo kuna two versions zina interpret different. Moja, sikiza, wakati Biblia inasema share. Now see, wakati Biblia inasema mshirikishe mwalimu wako kwa mema yote. Kuna two version inamaanisha ya kwamba wakati mchungaji wako yuko na umeenda ukafanikiwa, hiyo sio fungu la kumi, kuja umbariki. Kuna hiyo version moja. Version ya pili ni kwamba kabla utende chochote, involve the man of God to speak a word of blessing on your way. Siko umeshika the two versions. So pastor anahubiringi yenye anataka pa yenye anataka kulingana na ufunuo yenye amepata. Lakini there are two versions. You involve your pastor in do you know there are people when they are doing their things, the moment wameanguka ndio wanakujanga kwa pastor. When they were starting the journey, pastor was nowhere. Wakati wanaenda vita wanapigwa ndio wanaita Samueli. Lakini wakianza kunoa silaha zao waenda kwa vita, Samueli hakuweko. Na unajua David, I think, is the best, ameportray the best warrior in the Bible. That's why ukiangalia Daudi, he has never gone to a battle without inquiring from God. Ile scripture niliwatumia leo, ile ilikuwa inasema, Daudi anasema napenda kwenda kwa nyumba ya Mungu to inquire of the Lord. To inquire from God. That want to inquire from God, it's very important. How do you inquire from God? Wengi wenyu mnalalanga usiku na amuka saa 9 ama asubuhi wakati unaenda kazini, unaoga uso na ketu naambia Mungu, Mungu nakuomba wakati naenda kazini naipeana mikononi mwako, naomba Mungu nisaidie. And you think God picked your prayer? One, God does not answer the selfish prayer. Niwafundishe hivyo. Why does it? Kwa nini wakati tunatumia the one selfish, watu wengi wanafikirianga ni kwa sababu unaitisha vitu kubwa. God has no problem ukiitisha meli. Na ukianzia kuuliza meli zinauzangwa wapi, na ukianzia kusema soon nitaenda kutembea China kule meli zinauzwa, ningetaka ninunue moja.
Bwana asifiwe. Na unajua unaweza toka hapo ukisema unaenda kununua meli na ukaenda, ukifika kule ukaelezwa vile meli zinauzwa, alafu wanafikiria ni multibillionaire, wanakueleza hata ile ya Amerika, wanakuambia hata tungetaka tukubebe tukupeleke Amerika tukuonyeshe vile inafanya kazi. Sasa wanalipa wao, wanafikiria na mteja, wanakulipia ticket, unaenda Amerika, unawekwa ndani ya meli, unazungushwa, unazungushwa. Katikati ya hiyo unakutana na tycoon huko, anakuuliza si meli kule kwetu tunaonaga kuna Lake Victoria, yes, tukiweka kameli hapo kanaweza fanya. Unamwambia sana sana, anakuambia basi tuchukue kamoja hapa tupeleke Lake Victoria, wewe usimamie hiyo. Unaona, kwa sababu ya imani yako umepata meli. That's why hakuna kitu tendeka bila hatua ya imani. Na ule mchungaji alikuhubiria akakwambia you will just become successful or you will just overcome. He cheated you. Praise the Lord. That's why before waende Kanani, kwanza walituma watu 10 wawaambia, hebu endeni huko Kanani muone kuna kaa aje. Unajua wengi wenyu mnataka Mungu awabariki, lakini nyinyi hamjaweza kufeed your mind with what you want. That's why window shopping is very important. Ulienda ukaenda kwa Prado, ukasema unataka kununua Prado, ukaingia ukafukuzwa. Na vile mna miili mizuri na kaa minono. Kuna siku mweingia showroom ukasema nataka gari, ama unaonanga barabarani gari. Why? Mungu before akupee anatakanga hiyo picha ingie ndani yako, ndio roho yako ifikie. Unajua roho yako ile kitu iyaendea haiwezi kakuja. Roho yako lazima kwanza itangulie ishike hiyo, ndio roho yako na ishike, inatoanga from your mind. That's why nimekuambia tunarudi when we say be strong, lazima in your mind, kwa sababu hauwezi ukafikia kile chenye uoni. That's why Mungu aliambia Ibrahimu, hivi ndio tunaenda na wewe, panda juu ya mlima, wacha kuangalia ukiwa huko chini. Siku za Daudi alipandishwa mlima, siku za Ibrahimu. Ingekuwa ni leo ungeambiwa enda lipa ndege, enda juu. Wengi wetu mweingia ndege na ni 7,000. Enda pale lipa ndege iende juu 14,000 kula iishe. Hiyo ndege iende mpaka juu ya mawingu huko, uangalie. Mungu anamwambia the far you see, the far I will give it unto you. Kwa nini unaona Mungu anataka kufeed your mind with something that you need to possess? Mungu akwambii the far I see is the far I'm giving you. It's the far you see, the far I will give it unto you. That means Mungu anataka ku make your mind rich before he makes your physical rich. He wants to deal with your mind and eliminate poverty out of your mind, fear out of your mind, struggling out of your mind, and see. Don't count on your pocket. Let your eyes see, and the far you see, I am the Lord saying, I will give it unto you.
Amen.
Unajua right now ukiniuliza nikitoka hapa ni holi gani ingine naweza enda, already najua mahali kuna hall na nimeibagini na nikaipossess. Hivyo ameiweka juu, akose mteja kabisa, ashuke chini kabisa, ndio tukutane hapo katikati. Na mimi wakati anakosa mteja, na mimi naomba Mungu niwe na karoli. Mungu anipe time nisunguke raundi 3, 4, 5, 6. Nikienda raundi 6, 4, 5, 10, Mungu amenipatia watu 500. Sasa watu 500 sina mahali, so nikiwaambia hii ndio njia, hata utauliza pastor ulijua huku lini, mwaka gani? Why? When I'm going to pray, naonanga that hole in my mind. Kwa sababu kuna swali Lucifer aliniuliza hapa. Because your master is coming to bless you, where will you take these people? So it's very important. Ikiwa wewe ni mama mjamzito, unaanzanga kununua socks za mtoto, si za baba. That Unaanza kwenda, unaanza kuangalia, unaona mama anaenda kiangalia viatu, tulinda siku hizi kulikuja system. Unajua mimi sijajua ni mtoto ama ni msichana, so nitanunua ile boshori ile kubwa. Hii sio inaitwa boshori, ile unafungaga mtoto inavaliwa yote kutoka juu mpaka huku yote imeshikana. Unajua hiyo kama ni msichana atabaa, kama ni kijana atabaa, there is no problem. Unaanzia kuona vile mama anaendelea kujipanga. Kwa sababu gani? Ya maono alionayo. Chukua mtoto. Jana nimechukua Grandwell, nikampeleka supermarket mahali kuna toys. Nikaenda, I just wanted to know what is in her mind. Nikaenda nikachukua gari, nikamwambia chukua hii. Akachukua gari akaangalia, akaniambia no, nataka mtoto. Nikamwambia gari ndio nzuri, utakuwa unafinya remote na kimbia. Akaniambia hapana, nataka mtoto. Akaenda akachukua mtoto. Mimi nikiongea anateremka stairs kwenda ikaribwe mtoto. So angalia the seed God has, what God, kile Mungu ameweka kwa akili za wanawake. Akitoka kwa mama yake kwa tumbo, anakuanga tayari Mungu anaanzia kumprepare kuwa mama ya mtu mwingine in the next 20 years. The problem of the most of the people, they don't prepare their mind for what is about to happen or what will happen later in their destiny. They are seated, they walk with the people who are desperate. People who are going nowhere. They feed their mind with nowhere. What they talk about, it's about ugali ya jana na vile jana walienda na vile jana walianguka, and their mind is so about yesterday. That's why their tomorrow has nothing. And God does not walk with people who are empty-minded. That's why Mungu anataka your mind to be filled with good things. As a man thinketh, so is he. That means the making of your life is in your mind. The destiny that you are looking for is in your mind. The miracle that you need God to perform is in your mind. The far you want to go, that journey is in your mind. Before uende kununua tikiti, unafaa kwanza uende safari kwa akili zako.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord. Sasa wakati Mungu anaambia Joshua, only be strong. Elewa, before Mungu amwambie be strong, kwanza Biblia inasema alitumwa na Musa, enda kaone. So Joshua alikuwa na picha kwa akili what we are talking about. Alijua majitu wako, lakini picha ya ng'ombe za Fresian sile aliona. Watu walikuwa ni majitu wana vichwa ya 9 feet. Watu wa 9 feet. Na ng'ombe nazo nafikiria zilikuwa za 7 feet. Kuna ng'ombe moja niliona inatoshana hivi, ilikuwa Kajiado. Mpaka nikauliza hii ni ya mtu. Unajua unafikiria ng'ombe ni zile za kule kwetu zinatoshana namna hii. Inakaa mbuzi. Na ni ng'ombe. Kuna ng'ombe inatoshana hivi. Unaniuliza inatoshana hivi imetoka wapi? Kwani ulienda kwa Kristo ukaona hiyo Mungu alikuwa amewaindi? Unafikiri alikuwa amewaindi Kongoni ile kang'ombe kanakuwa tu. No. Ni ng'ombe ikibeba ikikiti ya maziwa, hata ukipewa ubebe uwezi. Kenyewe kikienda hivi, ikiwa ng'ombe ya leo inatoa 36 liters, hiyo siku ilikuwa inatoa lita 100 ng'ombe moja. So Joshua alikuwa anaangalia hizo ng'ombe ndume vile zinatembea hivi mafuta, akikumbuka ati Mungu anaweza mbea, mnaongea kuhusu hii jangwa, hata tumekuwa yesterday ndio tulienda. So ile picha aliona ilimvutia kuwa na mlalo, ile mtisho, ile mlalo, ile mtisho wa kupigana hiyo vita, mtisho. Mtisho ndio nilikwambia is a will. Ndio unasemaga kwa soko mlalo.
Moral.
Mlalo. Unajua, wacha nikwambie. Sasa hii mtu hajui nguvu yako. Unanielewa? Kuna kitu mtu atakufanyia na anajua anakupiganga. Akipima kilo anaona uko na mshinda, kila kitu anajua umuwezi. Lakini kuna madhara anaweza kufanyia my friend. Ashtuke ukimbeba juu.
Uinuke, yani hapo kwa soko tu ushike mtu hivi na anaitagwa jitu, watu wamuone juu, kabuti juu, wamuone chini, alafu waone mguu umekanyaga kichwa, wakwambie usiue. Hata akiamuka ulize hiyo nguvu imetoka wapi huyo jamaa? Why? Hiyo mtisho. Na hiyo mtisho inatoka kwa akili. Unajua akili imeumbwa ikiwa na some tasema si virus. Unajua mimi si scientist, sikusoma. Ina releasing, kuna vitu ina releasing. Your mind can release fear. Na nyoka hiyo ndio inongojeanga. Simba hiyo ndio inongojeanga. Always lazima ujue mind yako ndio inakupeananga. Wakati unakutana na nyoka before ikuume, kwanza inaangalianga akili zako. Na kuna vile nyoka inaweza lala pale inakufanyia mahesabu, na kuna ile macho utaipatia ijue ninafanywa mahesabu mbaya. Inakuangalia, inakuvuta ndani, inakusikia kwa feeling na inajua huyu mtu si mzuri. Unaona nyoka inatuliza kichwa chini, inapinduka, inaenda. Niliuliza Maasai, mnauanga simba eh? Na simba ni mbaya eh? Anaambia simba ipigange mtu strong. Mkienda mkiwa watu 10, simba analalanga, anajifanyanga hivi, anaangalia kila mtu macho. Kwa ile kaeka ya macho anataka kuangalia mwenye ameingiza baridi, hiyo ndiyo anaangalia. Akiangalia hivi avute, aelewe huyu ana baridi, hata kama ndiye mkubwa mwili, anapitanga na yeye kama umeme. Umbwa wakati nakuja kukushika, hata kama ni ya mzungu, hata kama ni German Shepherd, ikuje chui uiangalie namna hii. Kwanza kuna ile mechanism inakanyanga, utaona inakanyanga brake, inataka kusikia whether huyu jamaa anauoga ama anauoga. That's why kingine nasema ha, inataka utume your signal. Hiyo kitu yenye unareleasingi wakati umeona kitu, that panic can be felt by an animal. Hata ng'ombe ikitaka kukupiga itaangalia kama, that's why unaona ng'ombe inapiganga huyu na ipigi huyu. Kwa sababu ikifanya hivyo unaambia we, hiyo ng'ombe mnasema iwezi pigwa ikaenda, ipatie Masai. My friend asema hey, aiambie kuja. Ikuje kifikiri na kuja kama ule mwingine, inajijaza. Ikifika oni inamsongea ng'ombe inarudi nyuma, inasema hai, kwani kumeenda aje? Inajijaza tena. Anaambia si ukuje. Yenyewe ile mjeredi moja itapigwa, itaambiwa teremko ukielekea Kajiado, nakwambia utashangaa ukiona ile ile inapigananga vile imetulia. Elewa, it's all about mind, si kitu ingine. So wakati Mungu anakuambia feed your mind properly, be strong, never consider defeat in your life, never consider failure, never consider poverty, never consider frustrations. Consider yourself in the place of victory. I have already given you the power and the authority. That's why the Bible says meditate, feed your mind properly.
Amen.
Why is God telling you meditate? But anakuambia put it inside your mind. Akaambia Joshua enda. Joshua alipofika huko akamwambia simama, angalia vile shamba iko. Mungu anataka Joshua aweke hiyo kitu kwa akili zake, ndiye awe na mtisho. Akilala hivi anaota bibi yake akamua. Akilala hivi analala akiota na omena, kwa sababu kuna samaki ni Kanani. Akilala hivi anaota, anaona ndio hiyo asali imejaa. Hakuna kukunywa uji bila sukari. Kwanza siku hizi hakuna haya sukari, ni asali ilikuwa inawekwa kwa uji. Akilala hivi anaona hiyo ni nyama choma ya ng'ombe mnono. Hii anasema hata hakuna haya kupoteza. Si twende leo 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 leo. Si twende tu kama mbaya mbaya. Na kuna mahali unafika unasema kama angalia wakati Daudi, wakati Joshua anasema mbaya mbaya, hiyo ng'ombe lazima tubebe. Sasa Mungu anasema now you are the man I can use. You can see what I'm talking about. Brethren, people of the church, They are full of prayer of things. They are not in their mind. They are not in their heart. Unashinda hapa kufunga, useless. Hiyo kufunga yako useless. Ikiwa una shida kufunga na your mind is empty, useless. Ni chakula umekataa kula. Enda kula ugali, wacha mambo mengi wewe. Enda ukakula ugali. Na ikiwa unatafuta Mungu akusaidie kuuza hiyo mboga yako ya shilingi 15, ujue wewe umechelewa sana. Kwa sababu mboga ya shilingi 15 inauzangwa na watu bila maombi. Hiyo ni kumaanisha nini? If you are seeking God, Mungu anasema ask me of the nations of the earth. Ask God something that God can feel. Hii unahitaji msaada wake. Unajua kuna vitu mimi siwezi ambia Mungu nisaidie. Ati Bwana Mungu naomba unisaidie kuinua hii mbotiro. Hapana. Na mwanga tu kuishike hivi niinue juu. I cannot go to fast and pray ili niinue hii. Hata Mungu ataniambia wewe Marete kupiga viboko 10. Uache ujinga. Bwana asifiwe. Takupiga uache hii ujinga yako. Ati nikusaidie kuinua speaker. Nimwambie sitaweza, bila wewe sitaweza kuinua speaker. Niambie toka hapo, nikuonyeshe mwingine nitainua. Achukue mwingine inue speaker. Nimwambie kwa nini umesaidia yule? Mungu ananiambia kwa sababu mjinga wewe, kufa yako imeisha. That's how God kills people. Mungu anauanga watu masaa wameexpire ndani yao. They have nothing else to do. That's why they die. Na niliwaambia Mungu anaangalianga mwaka umeisha, hakuna kitu umefanya. Anaangalia maono yake ya next year ni gani, anaona you are empty. Anaona hii mtu hakuna haja ngoja mwaka ingine. That's why watu katikati ya mwezi wa 9 na December people die. That's why that fast people die before the fast. Kwa sababu hata hiyo mwaka inakuja ingine they are empty. Watakuwa naishi tu kama hivyo tu, hakuna kitu wanasaidia, hakuna mahali wanaenda, hakuna. God loves men of vision. My people perish due to lack of knowledge, the capacity ya ndani. Where there is no vision, people perish. Vitu mbili. The vision ndio hiyo Mungu anakuambia ona, wacha mambo mingi, ona. Unajua kuona ndinaletanga kuoa, kuona ndinaleta utajiri, kuona ndinaleta kushindwa, kuona ndinaleta kubarikiwa. Na hiyo kuona ndio Mungu amekuwekea vitu uone. Unakuja kuomba Mungu hapa akupe bibi, au mafunga macho hivi unaona bibi akitoka mbinguni. You are a fool. Mungu anataka kutoka uangalie hivi. Uangalie wao wanapita kwa barabara, uangalie, uangalie, uone vile, uone huyo bila anakanyanga hivi, mwingine ana mguu mfupi, mwingine anakanyanga hivi, mwingine anakanyanga hivi, mwingine anakanyanga hivi. Mungu anakuambia angalia uone hiyo maua yangu. Unafika mahali unasema ngai, siwezi kaa bila. Oh, Mungu wangu. Jehova, Jehova. Mungu anajua sasa umefika. Wakati unakuja kuomba unaona kile unatamani. Ate? Ni kweli. Tayari unajua kile unaitisha, si hata unaitisha hewa. Na Mungu akiangalia ndani anaona huyu mtu ana hii kitu anaitisha ndani yake, ako nayo. Kwa sababu hiyo huwezi danganya Mungu. Tayari unajua Daudi alikuwa analala hivi anafikiria vile anaweza gonga mtu ashindwe kupumua. Na unajua kuna kitu kibaya kama kukaanga na mtu aina hiyo. Akili zake anafikirianga vile anaweza kukupiga. Vile anaweza piga mtu. Yaani akikaa hivi anafikiria kanaweza kuwa ni kama kadharau ati ni kafupi, lakini kwa sababu akili zake kameseti, akinikiwekelea mtu hii hawezi baki. Na akilala hivi anaotanga bila anaweza gonga mtu. Akikuwekelea utafikiria ni stima, utashindwa ni aka kama mtu. Why? Akaja kupiga na mkono, kamekupiga na ndani. Usiende kwa biashara na mwili, enda kwa biashara na akili na roho yako. Mwili wacho ukamilishe ile kitu iko ndani ya akili zako. Makosa ya watu wengi ni mwili, badala mwili fuate akili, ni akili nafuatanga mwili. Wacha tuende huko tutajua vile tutafanya. Hakuna kitu tutafanya.
Ati wacha tufike huko kwa soko ndio tutajua tutaanza kuuza nini. Wacha tufike huko tuone kutaenda aje. Hata mimi siyakuja Nairobi kujaribu kujua nikifika hapa nitafanya nini. I already have the program of my 30 years to come. And the only person can stop that is God. Already ile kanisa niko naye kwa akili zangu nimeshajenga. Hata Mungu anajua nimeshajenga nikaimaliza. Mpaka iko na Heaven's Gate. Mahali maiti za kwa zinaletwa mkikufa, hakuna kupelekwa mochari kwanza. Mpaka niko hii, wewe unacheza. Nyumba yenyewe nimejenga nikamaliza. Hata ukiniambia nikucholee, mimi nitakucholea. Already najua my next car ni Harrier. The other car yangu ni Prado TX. The other car ni Mercedes Benz. Na tayari najua vile nakaa. Mpaka leo nikiona sasa gari yangu ni nzuri sana. Lakini nikiendesha nikiona hali inapita nasema that's my car, I possess it in Jesus name. Nikiona Mercedes najua that's my car. Look at my car. Again, nikiona malori imepakiwa naambia Mungu, oh Mungu, ukumbuke tuna lori moja katikati hizi lori zinatembea Nairobi, there is one that belongs to me. So lazima niangalie. Nikienda kwa Facebook natafuta malori kule zinauzwa. I want to feed my mind. Mpaka nifike niseme this is the one I want. Kapa kaka. Sonda hapa ndio nakuamilia. That's why God created an eagle and a lion as a symbols of God of heaven. Why? An eagle lazima aangalie kile anataka, aishumu ile kushumu ile ya kamera, aileta kwa memory yake. Simba hata kiwa wanyama ni 10,000, akimbazanangi na wanyama 10,000, anaangalianga mmoja, anamshumu, macho yake inaangaliana, anajua huyu ndiye anataka, anamvuta. Unaonanga simba anasonga polepole, hataki mtu amsumbue, hataki kuwa distracted, ana concentrate. Anaweza kuwa kuna mwingine hapa, lakini yeye hayaenda kwa huyu, anataka ule. Ana concentrate, ana concentrate, analala chini, ana concentrate, anafanya mahesabu, anajua nikiruka hii niweke spidi ya 90 per hour kabla kapige ile kona, niko na simba na shwa, twende. Simba narukaga zingine zikigaragara chini akiendea yenye ameangalia. That's why a believer arokoti anything on the way. You must have a vision and a target and goals. God want to give you victory. You must identify your enemy. You must identify your opponent. Somebody say yes. Aye. Simama na miguu yako sasa imeisha. Are you blessed? Eh? Umeshika hiyo? Ati umeshika? Eh? Hiyo ndio Mungu anasemanga watu walio na my mind. Hiyo, yaani Mungu anapenda. Unasikia Mungu akisema I am a man of war. Alipenda Daudi. Daudi aliangalia Goliath hivi akamsuma, akamleta karibu. Akaona amemgonga, alafu mtisho ya Daudi kupigana ilitoka wapi? Aliambiwa utapewa bibi ya Sauli, mtoto ya Sauli. Kasana kalikuwa kamevalishwa ngauni pale. Kanafanyiwa pedicure, manicure na kanakatwa huku kanapakapakwa, alafu kanakarao, princess, my God, my father. Na unajua huyu jamaa ni hatari sana. Akiona mwanamke roho inamuenda. Sasa atanapewa bibi na sitoi mahali napewa na mfalme kutoka leo nitakuwa naitwa mtoto son in law wa mfalme kwisha. Ambieni Goliath kesi yake imeisha. There are things worthy fighting for. Na kuna vitu utaona mtu anataka atu ushinde kupigana, mwambie I don't fight over nothing. Ati simba anang'ang'ana ati atoe panya kwa mdomo wa paka. My friend, hata kama paka simba atakaa hapa aone paka anakula panya hapa, Hakuna wakati simba atainuka ati akikimbizana na panya ndiye aifanye kitoweo. Roho ya Kimani walitoa 500 wakafanyia ibada, wakachukua roho ya ule Kimani yenye ilidungwa
Roho ya Kimani toa 500 wakafanyia ibada, wakachukua roho ya yule Kimani yenye ilidungwa
Yenye ilidungwa wakampelekea
wakampelekea Kimani
wakampelekea Kimani
Kimani
wa Eagles Embassy.
wa Eagles Embassy.
wa Eagles Embassy.
Na Kimani wa Eagles Embassy
Kimani wa Eagles
Na Kimani wa Eagles Embassy
anakuanga na moto,
kuanga na moto,
anakuanga na moto,
anakuanga na neema,
kuanga na neema,
anakuanga na neema,
amefunikwa na damu ya Yesu.
amefunikwa
niko na damu
Ndani yake hakuna mzigo wa setani.
na damu ya Yesu.
yake, hakuna mzigo wa shetani.
Wameshindwa kutoka leo, kazi yao imeisha leo.
Shindwa kutoka
Kazi yao imeisha.
imeisha leo
Dakika hii katika jina la Yesu tunachukua hii roho ya Kimani mwenye alikufa,
hii katika jina la Yesu. Nachukua hii roho ya Kimani mwenye alikufa
Mwenye alikufa
hata kabla ingie ndani ya Kimani wa Eagles Embassy, tumeikamata kwa anga
hata ndani ya Kimani wa Eagles Embassy, tunaikamata kwa
tunaikamata.
na tumeshika dhabihu
shika
Yes.
ya 670.
dhabihu ya 670, walitoa 500.
Walitoa 500 in the mighty name of Jesus, na tunawarejeshea.
Yes.
Yes.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, muinue juu, ndio hiyo, muinue juu. Kimani anakufa leo. Huyo Kimani ako ICU na muua leo. Inua ye, inua ye, inua yeye. Kuja mami, nilikupaka mafuta unisaidie kazi. Shika hii, weka the left hand, weka hapa kwa kifua yake, left hand, the left hand, wekelea the left hand, the left hand, ndio hiyo, the left hand, the left hand, the left hand. Hiyo ni moto hiyo, hiyo ni moto hiyo. Roho ya Kimani nimekurudishia na nimewawekelea visu.
Yes. Yes. Yes.
Da! Kimani da! Nimekurudishia.
Die.
Hautacheza hiyo ngemu hapa.
Yes.
Hata zile zilikuwa zinaitwa hizo zilikuwa, na ni ukweli walikuwa wametoa roho yake.
Kunguni.
Ukiona kunguni zililala mahali huyu analala, ni roho ya huyu ilikuwa imeenda. Ile ni roho ya Kimani ilikuwa imeletwa kwa huyu, huyu naye akachukuliwa. Ndio uliona kunguni. In the name of Jesus.
Yes.
Frisika, frisika, frisika,
Now.
Yes.
Now.
frisika, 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 frisika.
Now. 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 Now.
Mama, mama, mama ya Kimani, unataka vita? Eh? Unataka vita?
Hata mimi unanipiga kwa nini?
Eh?
Mtoto ni wangu.
Ate?
Mtoto ni wangu.
Ate?
Mtoto ni wangu.
Mtoto ni wako? Kimani ni wako? Eh?
Ni wa Wanjiku.
Eh?
Ni wa Wanjiku.
Kimani wa Wanjiku. Na mimi ninasema Kimani ni wa Pastor Marete.
Yes.
Sawa? Eh? Kimani wa nani?
Ni wa Wanjiku.
Wa Pastor Marete.
Si Wanjiku ni wake. Na yeye ni wake.
Nani ni wa nani? Nani wa nani?
Si Kimani ni wa Wanjiku, na Wanjiku ni wa Kimani.
Wanjiku ni wa Kimani. Na Kimani. Eh? Sasa unataka nini?
Si huyu mama, huyu bibi wa Kimani alitufanyia nini jana?
Eh? Unataka bibi? Aliwafanyia nini usiku? Aliwafanyia nini?
Alitunyorosa.
Aliwanyorosha na nini?
Kwanza unajua.
Eh?
Unajua.
Eh? Eh?
Huyu mama.
Eh?
Huyu bibi yake ni mkali sana.
Eh? Eh? Aliwanyorosha? Eh? Aliwanyorosha? Kila mtu inua mkono. Saidia bibi ya Kimani kuwanyorosha. Nyorosha hao. Nyorosha hawa. Nyorosha hawa. Si nyoroshe. Nyorosha hawa. Nyorosha soso. Nyorosha hawa. Nyorosha hawa. Nyorosha. Chapa na nyengunyo moto. Chapa na kiboko moto. Chapa na rungu moto. Chapa na rungu moto. Chapa hao kabisa.
Taba.
Eh? Ati nini? Eh?
Mwambie. Mwambie. Oi, nitasema vile nilifanya.
Sema.
Oi, tulitafuta roho ingine tukiweka bwana yake, sasa yeye akajua huyu Wanjiku ni mkali sana.
Eh.
Tukanyang'anya Kimani pete yake na Wanjiku akamrushia yake akamweka kwa mkono.
Eh. Lini?
Sasa Wanjiku ni mkali na tulikuwa tunataka kuchukua Kimani juzi juzi.
Lini? Lini? Ile pete mpya mlichukua tena?
Ya Kimani.
Eh. Iko wapi?
Tulificha.
Kimani, pete iko wapi? Ilipotea.
Oi, pete ilipotea, pete ilipotea, pete ilipotea. Kimani, pete yangu imekaa miaka ngapi na hii naipotei? Yangu hata nishatengeneza. Hebu angalia. Yangu imeshatengeneza mto hapo. Eh? Hii yangu hata nikitoa utaona tu pete. Unaona? Saa yako ni aje inapotea Kimani. Mimi naombea pete alafu inatolewa na shetani. Yaani Kimani ulilala ukakuta una pete.
Ile siku Mama Kim alikuwa akienda ndio ilipotea.
Eh?
Ile siku Mama Kim alikuwa kwa boma.
Sasa ilipotea aje?
Nilienda hapo kwa shamba kidogo, katakata nini kamti ilikuwa hapo. Sasa nikatoa ikatoka.
Eh?
Haitokangi.
Haitokangi. Ilitokea kwa shamba. Ukatafuta ikakosa.
Nikaikosa.
Ukweli. Wewe mlichukua pete. Sasa iko wapi?
Tulificha hapo kwa boma.
Wapi? Eh, iko kwa boma. Wapi hapo?
Hapo kwa saba.
Kwa shamba. Eh? Nataka ipatikane. Rudishia Kimani pete yake.
Ondoa huyo bibi huko.
Eh? Sirudishie Kimani pete.
Ako na ya bibi yake.
Iko wapi?
Bibi yake amemweka.
Kimani. Mama alikumaliza usitoe. Hii ni ya mama. Na bibi yako Kimani anakupenda. Kimani usio unagombesha, unagombanisha huyu bibi yako ovyo ovyo. Wachana yeye kabisa. Kutoka leo hata kukosea, wachana yeye. Mwangalie na macho tu kama mwanaume. Unajua mimi kuna wimbo ulinibadilishanga. Unajua mimi ni Mmeru. Nilipenda vita sana na uchokozi. Lakini kuna wimbo moja inaimbangu nasema you don't have to fight to be a man. Eh? Ni country music. Ilibadilisha maisha yangu. Hata kama ni country music.
Lakini vile wanafanyaga
Wachana vile anafanya. Hata akifanya wachana huyu mama.
wasisemi yeye, nasema kwa sababu wanajuaga mimi ni mkali, wananifumaga nini tuchokosane, lakini mimi nanyamaza.
Eh. Eh. Eh.
Sasa una ile kunyamaza ndio wanatakikana sio.
Eh. Wewe kamateni pete in the name of Jesus. 1 2 3. Chukua pete. Ndiyo pete, ndiyo pete. Tunarudishia Kimani pete yake. Rudisha pete, rudisha pete. Soso, rudisha pete. Soso. Ni nini?
Alitoka wapi?
Eh?
Huyu msichana alitoka wapi?
Kwa nini? Kwa nini? Msichana anakufanya nini?
Amekuja kusimama na mtoto wangu.
Eh.
Wanjiku wewe.
Eh.
Leo hii utakufa.
Eh?
Tutamng'alisha wewe damu.
Eh. Mtanganishe damu. Mkunywe damu. Damu ya Wanjiku. Damu ya Wanjiku nimeweka damu ya Yesu inawaka moto. Atakayegusa hiyo damu akufe instantly.
Kimani wewe.
Atakayeingia kwa anga ya huyu mama kugusa damu yake akufe hapo kwa hapo. Eh?
Wewe Kimani wewe.
Eh?
Wewe Kimani.
Eh.
Utanitabua wewe. Ni mimi mama yako wewe unamfanyia hivyo. Kimani, Kimani kuja hapa.
Unataka kufanya nini?
Wewe Kimani wewe.
Unataka kufanya nini?
Nikimuzika hivi.
Eh.
Ataita huyo bibi yake anamsaidia.
Ni uko muhura fiu.
Yeye.
Eh.
Niliona yeye.
Eh?
Nilituma mtu huko.
Mm. Wapi?
Huko Kimani anaendaga na bibi yake.
Wapi huko?
Huko kwa baba yao.
Kanisani. Nani yule tuma?
Nilituma mama mmoja anauza huko kwa Muthurwa.
Eh. Alikuja. Alafu.
Akaniambia anafanya harusi ingine. Kimani wewe.
Mm. Alafu. Alafu.
Sasa Kimani, tutaonana.
Eh.
Umebadilika Kimani. Kimani umebadilika. Chukua hiyo pombe. Chukua. Kunywa kabisa. Kunywa ulale kwa mtaro. Tu Kimani.
Pombe niliwacha.
Nyamaza.
Hii ni roho ya mama mzazi. You can imagine.
Kimani.
Mzee, umeona kuna mtu hawezi kumaliza.
Kimani ulikataa kunibia.
Eh?
Kimani.
Umekubali hakuna mwenye hawezi kukuendea.
Wanjiku alibia wazazi wake. Ako na wawili na wewe hukunibia. Umenidharau sana. Umenidharau Kimani. Nikiguza
Kuja hapa, ni mimi nimekushika, huna nguvu kwangu. Filishika. Siwa na nguvu leo.
Yes.
Isiwa nikuchinje. Angalia hapa mkono yangu. Angalia mkono yangu. Unataka nikuchinje? Unataka nikuchinje?
Wacha nimalize watoto wake.
Umalize. Unataka kuua?
Nitaua.
Utaua?
Ani kuja. Kuja nitakunyoka. Ulikuja kwako ukatoboa siri yote.
Eh?
Kuja. Kuja ni.
Hakuna mtu naua.
Ani alitoboa siri.
Hakuna mwenye naua.
Alitoboa siri.
Nani? Ani nani? Alitoboa siri. Akasema nini?
Kapia baba yake.
Akamwambia nini?
Vile ninasema.
Ulikuwa alimwambia unasema nini?
Ati ninasema huyo mama ni mbaya, mamako ni mbaya, unakataa kukuja kunisalimia, mnaenda kuwasipu defo wasipa, na mama yenu ni mkali sana. Wewe yani wewe nikusike.
Kwa devil worshiper. Uliwaambia wanaenda kwa devil worshiper? Eh? Hapa ni kwa devil worshiper. Eh? Hii kanisa ni ya devil worshiper.
Ni bibi ya Kimani alimtete.
Sasa hii kanisa ni ya devil worshiper.
Ni ya bibi ya Kimani.
Eh?
Ni bibi wa Kimani ameusema.
Hii kanisa ni ya nani?
Hii ni ya Marete.
Si ya devil worshiper.
Ni ya Marete.
Ni ya Marete, si ya Yesu.
Nimeona Yesu.
Eh?
Nimeona Yesu pale.
Umeona Yesu pale? Eh?
Nimeona Yesu pale na malaika.
Eh. Eh.
Usiniue.
Eh?
Usiniue.
Nisikuya kwa nini?
Wacha niambie Kimani vile nilifanya.
Mwambie haraka.
Kimani.
Eh.
Nilichukua kifagio, acha nifagie Kimani vile nilikufagia miguu yako.
Eh.
Unaona wamama waliingia kwako?
Eh.
Niliweka hapo kitu.
Eh.
Wakanisalimia, wakanimaliza nguvu. Kimani nilikuwa nataka kumaliza wewe.
Kwani mlimkuta mama?
Kimani kuja hapo mtoto wangu.
Eh?
Mtoto wangu kuja.
Hapa kwa samba.
Mtoto wangu. Ui.
Walikusalimia mkaisha nguvu. Wamama walikuwa na moto sana.
Kama huyo mmoja.
Eh. Mlichomeka. Eh?
Wewe.
Eh? Hao wamama nimewapaka mafuta leo ndio wawapigange.
Ui. Ui, Kimani kuja, Kimani nikiua Kimani unaniangalia hivyo mtoto wangu.
Eh?
Ui, mtoto wangu kuja tu. Kuja.
Leo uko mahali pabaya.
Ui, mtoto wangu.
Nilisema niko na principle moja kwa maisha, sinanga mama, sinanga baba.
Mtoto wangu, ambia Wanjiku akuje. Ambia Wanjiku akuje.
Ikifika ni warfare, hakuna baba, hakuna mama.
Ambia Wanjiku anisaidie. Wanjiku anisaidie.
Leo nakuwekelea hata usikie uzito. Siyai kuwekelea.
Ui, ui.
Leo nakuwekelea, leo namuwekelea.
Nimalize, nimalize, nimalize.
Na sitaki muniambie ndiye ama hapana. Na leo namuwekelea.
Nimalize. Aekelewe.
Ate?
Oi, Kimani kuja mtoto wangu.
Ulifagia aje? Eh? Ulifanya nini?
Niliweka mchumale kwa bibi yake kwa kifua.
Eh.
Sasa bibi yake anaumia na nikamweka mavi ya kuku kwa kichwa.
Eh. Nani?
Bibi ya Kimani.
Eh.
Nilikuwa nataka tu akufe, aache Kimani peke yake.
Eh. Mavi ya kuku. Ukaweka kwa kichwa. Mavi ya kuku. Na nini nyingine? Na msumari kwa kifua.
Na msumari kwa tupe.
Na nini nyingine?
Na
Nani ukaweka nini?
nimemweka wazimu anarudishia mama yake vile vile anataka.
Eh. Oh, ndivyo ndio ulifanya. Toa haraka basi kile uliweka. Toa.
Wacha nifagie.
Eh, toa. Toa msumari. Toa msumari. Toa msumari. 1 2 3. Out. Toa mavi ya kuku. Sijaisikia mtu ameweka mavi ya kuku. Toa mavi ya kuku. 1 2 3. Out. Na zile kunguni ni za nani?
Zangu.
Aenda urokote. Okota kunguni. Okota zote. Okota zote. Kwa kitanda. Zote.
Wacha nibakisie Kimani ya kulu kidogo.
Hapana. Na hesabu tatu malizana nayo. 1 2 3. Jesus name. Ukuliwe kidogo. Hebu toa ni wazimu.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Mtoe.
Hapana.
Angalia kisu.
Usiniue.
Nionda toa. Toa ani. Toa wazimu kwa ani.
Ambia Madhu amtoe.
Madho.
Amtoe.
Amtoe. Eh, Madho enda wekelea sister yako mkono. Na!
Pete, rudisha hii familia na wachana na huyu mama. Ndio imetoka. Wasimu imetoka kwa sister. Wasimu imetoka. Wasimu imetoka. Wasimu imetoka.
Yes.
Wasimu imetoka.
Yes.
Kwani umeshikwa na wasimu wewe?
Yes.
Umeshikwa na wasimu? Eh? Ni wasimu umekushika kama nini? Ni wasimu. Changanyikiwa. Changanyikiwa. Changanyikiwa kama mama. Changanyikiwa. Amechanganyikiwa. Wasimu imetoka. Ngai. Kimani. Ukienda ukuta mama yako anafanya hivyo, ujue si mimi nilifanya, ni Yesu alifanya. Ukimkuta anafanya hivyo, angalia you be good, ujue si mimi. Is that okay? Kichwa imeguruka, kichwa imeachilia. Kichwa imeguruka. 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 Wewe ulikuwa unaenda wapi? Umebeba kunguni zako kila kitu yako, ulikuwa unaenda wapi? Eh? Eh? Ulikuwa umeenda wapi?
Ongea.
Hii ni mawe kubwa ya kilo 20. So beba hiyo mawe na isitoke kwa mgongo.
Beba.
Beba hiyo mawe ya kilo 20.
Beba. Beba.
Beba hiyo mawe itaishi kwa mabega yako.
Beba. Beba.
So mawe kaya hapo juu. In the name of Jesus.
Yes.
So na kuseparate na huyu.
Yes.
Uende na wazimu yake. Na mapepo yako utoke kwa huyu mama na kwa familia yote.
Yes. Yes.
Kanisa yule ede. Nyosheni mkono hapa nikisema moja sauti Jesus. Moja.
Jesus.
Mbili.
Jesus.
Mara ya tatu kama. Achilie huyu mama. Nitakuwa ukicheza na mimi nitakuwa. Ukicheza na mimi nitakuwa. Mbona unalia? Eh? Mbona unalia soso? Mbona unalia? Soso? Mbona unalia?
Ni bwana yangu amenichapa.
Nani?
Bwana yangu.
Bwana yako? Ana mwenye alikufa? Kwa nini anakuchapa?
Inasumbua Kimani.
Eh?
Inasumbua Kimani.
Sasa baba yake Kimani anakuchapa? Eh? Amekupiga sana? Eh? Ni heri akupige. Eh? Sasa nataka nikuulize swali. Eh? Baba ya Kimani anakupiga? Eh? Roho ya Kimani ule alienda iko wapi?
Imeenda.
Wapi?
Kuzimu.
Eh?
Kuko huko.
Wapi?
Kuna shimo kubwa.
Na roho ya nani Kimani mgani?
Wanjiru.
Eh?
Wanjiru.
Ni mgani huyo? Huyo akitale. Roho yake imeenda wapi?
Kuzimu.
Ne, amekufa.
Sijui.
Eh?
Sijui.
Na ile mlikuwa mnaweka Kimani huyu wako? Eh? Umenizoea sana. Hata ulikuja ukaniambia umenizoea sana. Hata mimi nataka nikwambie umenizoea sana. Umenizoea sana. Leo nataka nikwambie sikujangi namba nzuri. Sikujangi namba nzuri. Hiyo ni acid. Kunywa hiyo na. Wote mkiwa watatu kunywa hiyo. Hiyo ni acid inachoma mdomo, inachoma matumbo. Wote mkiwa watatu.
Yes.
No mercy, expect no mercy. Sitashindia kitu kimoja miaka yote. Ujue ukikuja kwangu nitakumaliza. Nitakumaliza. Mimi ninamaliza nanga na sinanga mtu special. Soso. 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 Ni nini?
Umenichoma.
Wapi?
Mdomo.
Na wapi kwingine?
Na tumbo.
Enda ukipiga nduru. Na kuhesabia tatu.
Sitapiga.
Hautoki. Hautoki.
Hata
Hautoki.
Nitapiga.
Eh?
Nitapiga.
Ate?
Nitapiga.
Ate?
Ni kwanza niambie Kimani.
Eh. Unaona kisu nimeshika?
Nimesika.
Huwezi nitishia.
Nimeona.
Nitakumaliza.
Baba ya Kimani. Nimeona.
Umeona? Basi sema vile nakuambia. Unasema nini?
Kimani, huyo bibi yako. Ako nyota.
Ukiongea vibaya na kudunga straight.
Nilikuwa nimejaribu kumnyang'anya hiyo nyota yake. Lakini wewe Kimani ulikuwa umekuja karibu na mimi, lakini amekutoa. Alikuondoa pale ulikuwa, nilikuwa nimekuingia kabisa. Sana sana. Lakini nimeshindwa, nimemrudishia hiyo nyota yake. Chukua Kimani, mpe bibi yako. Sika, sika Kimani, mpe bibi yako nyota yake. Sika. Sika. Mpe hiyo, mpe nyota yake. Sitaki. Hiyo, sitaki, sitaki kitu ya Wanjiku, sitaki. Nimesereda.
Unaenda ama nikuue?
Ninaenda.
Basi nakuhesabia tatu, pige duru uende.
Na watoto wake nimewaachilia.
Kila kitu yake.
Nimeachilia madhu.
Okay.
Nimeachilia nini? Nimeachilia.